Yes, kuelekea kwenye mechi ya leo Simba dhidi ya RS Berkane, naona jezi nyekundu ndizo ambazo zimetapakaa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki mbalimbali wanaendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba watakwenda kushuhudia mtanange huu ambao utapigwa baadaye saa 10. Lakini kwa sasa nachokiona kabisa wanaendelea kujitokeza mashabiki mbalimbali ambao wameweka foleni hapa kuona namna gani ambavyo wanaweza kuingia uwanjani siku ya leo. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wameshaanza kuingia uwanjani, tuone wao kiu yao iko vipi na vipi ambavyo wanajisikia. Mambo vipi brother?
Kwa hiyo inakuwaje?
Shwari.
Shwari shwari.
Bwana, umefunga safari kutokea wapi? Ama hii ni hapa hapa?
Ni hapa hapa Kigamboni. Tawi la Simba mpira burudani Kigamboni.
Bwana, naona foleni mapema sana, mapema sana.
Tumekuja mapema kwa sababu tuna jambo letu. Na malengo yetu sisi tupate ushindi, na ushindi upo, ni lazima ushindi upatikane.
Kwa nini iwe lazima? Kwa maana
Sisi miundombinu yetu sisi wakija hapa hatoki mtu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah ushindi utapatikana.
Unasema hatoki mtu, lakini msimu huu Simba kuna watu wengi wametoka sana hapa. Lakini itakuwaje? Tutumie ile kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sio kwamba ile haifanyi kazi tena, kwa sababu Jwaneng Galaxy washawafunga hapa.
Hapana, ujue kuna watu walituaibisha kidogo ambao tuliwabeba. Wakaja hapa wakapigwa, wakaenda kule wakapigwa, lakini sisi tunavyosema hapa wakija mtu hatoki mtu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah ushindi tutapata.
Na bwana, leo tumezoea Chama baada ya kurudi ameing'arisha ng'arisha sana Simba, lakini sasa hivi kwenye mechi hizi anakosekana. Uone kwamba itakuwa ni tabu kidogo.
Hapana, sio kwamba Simba ni ya Chama, hapana. Tumesajili wachezaji wengi wana kiwango, kila mchezaji unayemuona ana kiwango. Sio kwamba Chama tu labda ndo ushindi utapatikana, hapana.
Mnakwenda kuwapiga ngapi RS Berkane ambao walishawapiga mbili?
Hapa sisi tuwahurumie, tuwapige tatu tu, halafu waliowapokea wawarudishe. Sio kwamba wapokee tu washindwe kuwarudisha.
Wanasema mbinu ya kuwachezesha kwenye jua kali ndo ambayo kidogo mnataka kutumia, na hapa da jua limewaka sana leo.
Hapana, sio kwamba labda kwenye joto, hapana. Wale wamekuja wasitegemee kwamba wanakuja kwa Mkapa atoke na pointi. Hilo halipo. Hilo halipo. Ninavyojua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah ushindi utapatikana.
Sawa bwana, kila laheri.
Asante, asante.
Sawa, tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wanazungumza na tunaona wameweka foleni tayari kuelekea kwenye mchezo wenyewe, kuweza kuingia kwenye mchezo huo ambao utapigwa hapo baadaye. Labda tuendelee kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Brother, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Naona mnajikinga na uviko. Okay. Mambo fresh kabisa.
Lazima tu safi safi safi.
Kutoka wapi hiyo?
Bana, haikutokea Musoma Mara huko.
Bwana, umefunga safari kutoka Mara, unaitwa nani?
Bana, naitwa Sospita Robert.
Bwana, umeupiga mwingi sana.
Mwingi mno, mwingi mwingi mwingi.
Yote hii kuja kuishuhudia Simba tu.
Sana tu sana.
Bwana, leo vipi leo?
Kwangu ni furaha. Ujue mimi hapa nilichokifuata ni ushindi, unaona? Alafu mimi maneno mengi sina. Unaona ba, nimekuja kupata starehe yangu basi. Unaona bana? Si ushindi lazima. Hivyo tu basi.
Ushindi lazima.
Si lazima.
Wakati na wenzenu wanacheza pia. Walishawapiga kule kwao 2-0.
Wapi hao?
Hao mnaocheza nao?
Waangalie leo kitachowatokea.
Wana wachezaji akina Tuisila Kisinda,
Tushamzoea huyo. Huyo labda tumpeleke msituni tu huko. Ila mpirani hapa uwanjani hana chochote yule.
wana Fiston ya Brazaki na yeye pia ameshawahi kucheza hapa.
Bwana. Au hayo mengine tuachie wao. Hivyo tu basi.
Naona foleni mapema.
Si tumewahi mapema mzee.
Basi poa bwana, tutachikiana.
Sawa.
Sawa, tunaenda kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa, na kama ambavyo unaona wamejitokeza kwa kiasi kubwa sana kuweza kushuhudia mtanange huu. Tunaenda kuzungumza nao. Dada, habari? Tuzungumze kidogo bwana. Mwekundu wa Msimbazi. Mambo vipi?
Safi, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Kutokea wapi?
Natokea Bunju.
Aisha kutokea Bunju, tuambie. Kwanza naona umeweka foleni mapema sana, umekaa kwenye mstari mapema. Unaona kwamba ni mapema sana kwamba kuingia mapema labda itakupa shida.
Hata hainipi shida, ni kawaida.
Kwa nini inakuwa kawaida? Kwa sababu gani?
Kwa sababu mtanange leo tunashinda.
Wengi wanasema mnashinda, kwa matumaini yapi ambayo anafanya mseme kwamba mnashinda?
Asilimia tunashinda.
Au ndo tambo tu usema bwana tunashinda?
Wala sio tambo. Hiyo ni serious.
Kwa mnashinda ngapi leo?
Tunashinda 2-0.
2-0. Nani anazingiza kambani?
Kagere.
Bado mnatumaini na Kagere. Wale wenzenu upande wa pili siku hizi wana mtu anaitwa Fiston Mayele, mzee wa kutetema.
Hatuogopi, ni kawaida.
Na wanasema wanawasubiri kwa hamu.
Na sisi tunawasubiri kwa hamu.
Bwana, leo mnacheza na RS Berkane ambao waliwafunga bao 2-0. Matumaini yanatokana na nini? Kwa sababu mnacheza na watu ambao tayari washawafunga wakiwa kwao kule.
Na hata si huku kwetu. Kila mtu anategemea kwao. Wao wamejivunia kwao na sisi tunajivunia kwetu.
Kwa hiyo kila mtu atambe kwao. Sawa bwana, shukrani. Sawa, mashabiki mbalimbali wa Wekundu wa Msimbazi na naona hapa wametapakaa na wamejitokeza kwa wingi kuelekea kwenye mechi ya leo, nasi tunaendelea kuzungumza nao kuona nini ambacho wanacho na kipi ambacho kinataraji kuelekea kwenye mchezo huu. Brother, mambo vipi?
Freshi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, naona kwenye mstari kama kawaida mapema sana.
Leo ushindi tu. Hakuna kingine yani.
Wanakuita nani?
Waita Msuri kutokea Buguruni.
Kutoka wapi? Bwana, leo hii vipi namna ambavyo naona mazingira ya mechi, mechi inachezwa saa 10, wanasema mmetumia mbinu ya kuwachezesha kwenye joto ili muweze kupata matokeo.
Hamna, sio mbinu, ni utaratibu tu ambao tunaotumia, ambao hata kwa mfano hata kama ile mechi ya jana ya kama tuliangalia mechi ya Mamelodi Sundowns ya Al Ahly, wamecheza saa 10 tu, ni kawaida tu utaratibu wetu tu. Sio mbinu.
Sawa, leo kikosi namna ambavyo unaona kinakupa matumaini gani kuelekea kwenye mechi hii?
Kizuri kwa sababu wachezaji ambao walikuwa kwa majeruhi wote wamesharudi. Kwa hiyo sisi tunategemea ni ushindi tu, inategemea na mwalimu mwenyewe atakavyopanga. Lakini naamini kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanafanya mazoezi ambao walirudi majeruhi, naona wako fiti, basi tuzimi benchi la ufundi atakavyopanga basi.
Chama anakosekana leo najua.
Kwa pengo la Chama kwa hii ya leo hii, kwa watu wanaweza kaliziba kiukweli yani. Watu wanaweza kaliziba, kwa mfano kama hata Morrison au Bwali anaweza akacheza namba 10 pale. Kwa hiyo anaweza kaziba hata ule mtoto kutoka Malawi pale Banda yule anaweza kama namba 10. Wanaweza kaiziba vizuri vizuri tu. Kwa sababu hata mfumo wetu ambao tunatumia sasa hivi tunatumia wings. Kwa hiyo tutabadili, mwalimu atabadilisha tu mbinu mwenyewe.
Wana Tuisila Kisinda mzee wa kukimbiza na amecheza sana hapa. Ninyi wenyewe pia washawakimbiza akiwa upande wa pili.
Tuisila Kisinda wa kawaida tu. Ndio maana hata Yanga wenyewe mpira umemshinda akaamua aende huko tu. Na kule kenda kwa sababu ya ndugu yake tule yule Ibenge. Lakini mimi namuona kawaida tu. Leo hata tufanya lolote tu hapa. Huu uwanja huu, yani huu uwanja na huu uwanja tumekabidhiwa wenyewe yani. Yaani tangu marehemu alivyotukabidhi huu uwanja, huu uwanja ni wa Simba tu. Sio klabu nyingine. Si ndio tunaweza kucheza mechi za kimataifa. Wengine tuligia ndani. Jana wenyewe umeona. Wameshindwa kuwafunga wale nani wa Somali wa Kariakoo wale. Kwa hiyo inaonyesha kwa jinsi gani kwamba kikosi chao ni kwa ajili ya michuano ya ndani, sio michuano ya kimataifa. Ndio.
Kwa hiyo lakini mmekubali kwamba mwaka huu michuano ya ndani wao ndio wanachukua yote.
Ligi bado, kwa sababu ligi ni marathon bado. Kwa sababu ndo kwanza mzunguko wa pili mechi ya 17. Kwa hiyo karibu mechi 13 nzima bado. Kwa hiyo ni bado hauwezi kusema kama anachukua bado kabisa yani.
Alafu pointi 8.
Pointi 8, pointi 8 yani mechi mbili tu, mechi mbili na yani mechi tatu. Fungwe mbili na draw moja. Kwa hiyo ni ligi bado sana yani.
Wanasema hakuna kumfunga, nani atamzuia?
Bwana wewe, hii ligi ya Tanzania hii atafungwa tu, tena atakuja kufungwa na timu ambayo hataitegemea yeye yani. Wewe ukiangalia kama ile mechi ya Yanga na Mbeya City, sio alicheza hapa Taifa hapa. Nani alitegemea kama Yanga angetoa draw?
Tena watakuja kupoteana.
Watakuja kupoteana. Yaani wakifungwa mechi moja tu nakwambia basi kazi imeisha. Haya, asante sana.
Shukrani sana bwana.
Watakuja kupoteana.
Sawa, mashabiki mbalimbali ndio ambao tuko tunaendelea kutazama namna tuweze kuzungumza nao pia. Foleni pia ikiwa inasogea sogea sasa na mageti yamefunguliwa na wengi sasa wanaendelea kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Dada kwema?
Kwema.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia kutoka wapi?
Mbutu Kichangani.
Niambie leo matokeo unayonaje?
2-0.
Naona mapema sana. Kwa nini mapema?
Eh?
Kipi ambacho kinakushawishi kuingia uwanjani mapema leo?
Tuwahi kufika mapema, tuwahi City, mambo ya mazuri uwanjani.
Kwa hiyo leo ni mwendo wa shangwe tu. Ngapi?
2-0.
Basi sawa. Haya, sawa kabisa. Mashabiki mbalimbali ambao tunaendelea kuzungumza nao kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kuelekea kwenye mechi yenyewe, shamra shamra, shangwe kubwa ambazo zinaonekana hapa.
Bwana, mambo vipi?
Bwana kwaje?
Wanakuita nani?
Naitwa Mudi K Mnyama.
Tokea wapi?
Natokea nani Bunju, Bunju, Bunju.
Bwana, niambie leo mechi unaonaje? Uzito unaonaje kwanza wa mechi yenyewe?
Mechi ni ngumu ikizungumzia kimpira. Ila kihistoria ya Simba kwa Mkapa lazima toke na pointi 3.
Historia gani brother? Historia gani wakati mmefungwa na Jwaneng Galaxy hapa?
Galaxy wale tuliwadharau kutokana na matokeo mazuri kule kwao.
Nao pia wamewapiga wakiwa kwao kule, kwa leo hamjadharau.
Hatujawadharau, tuwaheshimu, lakini kama mechi mapema kabla hawajatuzoea.
Mnamaliza kwa ngapi leo?
Kwa 3-1.
Basi sawa.
Pamoja.
Sawa sawa. Sawa, mashabiki mbalimbali na wanaendelea kuingia, nasi tupo kwa ajili ya kujuza vitu vingi zaidi ambavyo vinajiri kutoka hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Twende sambamba.